All Kenyans.
Wewe toka hapa niongee.
Kwa
Unajua umeleta hizi ndevu zako na custody lawyer.
majina naitwa Nuru Okanga. Huyu ni rafiki yangu na ni Mluya.
Wewe mimi si Mluya, mamangu ndio Mluya.
Nataka ni mama yake, huyu ni mjomba yangu, so niheshimu niite mjomba.
Yeah, wewe na anko wangu. Lakini uko
So mimi nataka niambie hivi wa Kenya, kwa saa hii mnaona Kenya mzima, hii bunge ya Jacaranda ndio bunge only inaongea maslahi ya Wakenya, na sisi bunge la mwananchi Jacaranda hatuongei maslahi ya Wakenya, atutuitwe mahali tupewe kitu, kwa sababu sisi tunajua sisi ndio viongozi wa kesho, na tusipotengeneza nchi yetu watoto wetu watauliza mlifanya nini. Mimi naomba Wakenya watoke nje waokoe Jomo Kenyatta, kwa sababu Jomo Kenyatta inaenda tukiona. Naomba Wakenya wapige mbizi tafadhali. Mimi kama kiongozi wa upinzani, juzi tumemwona Babu Owino akiwa pale kwa airport, na sisi kama vijana hatuwezi ona maovu tukunye kwa nyumba. Hizi ndio kampuni zetu, ama hizi ndio zimeajiri watu wetu. Venye ndugu yangu amekuwa kusema mjukuu wa bunduki, tunajua uongozi wa Muhindi ni uongozi wa kihimla, uongozi wa udikteta, uongozi wa kulipa watu mishahara duni. Kuna watu wamenipigia simu, wengi wameumia inda, mashini imewakata mikono. Muhindi anakufuta kazi na akulipi, tayari amekuletea injury kwa maisha yako, hautafanya kazi na ulikuwa unalisha familia.
Kuna malipo.
Mimi naomba kwa heshima kubwa, William Samoei Ruto, wacha, jana nilikuona tunaenda kufungua mtoni, wacha kufanya kazi yenye sio yako. Hiyo kazi ulipeana mandate kwa mtu mwenye inafaa afanye hiyo kazi. Ulipeana mandate kwa yule jamaa wa Mombasa anaitwa yule wa Garissa,
Duale.
Duale. Duale ndiye inafaa atembee akifungua mitoni. Tafadhali William Samoei Ruto, Chief Commander, President wa nchi yetu ya Kenya, tokea uambie wa Kenya mambo ya Jomo Kenyatta inaenda namna gani. Sisi hatuwezi ruhusu makampuni ziende kwa njia yenye haieleweki. Na please, mimi naomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ndio Wakenya wakitrust, ndio Wakenya wakuwe na wewe imani. Unaenda AU, huwezi enda AU na hapa Kenya port imeenda, hapa Kenya Jomo Kenyatta imeenda.
Kenya Power.
Tafadhali, mimi kama Nuru Okanga nimekasirika na nimefika mwisho ya kwamba Jomo Kenyatta, wakati baba anajoin serikali, Jomo Kenyatta inaenda, atu amepea tenda Muhindi, ambapo tunajua Wahindi uongozi wao.
Ni mbaya.
Sisi wa Afrika tunajiruli na tuko na power na tuko na kila kitu. Mali yetu ni yetu, si ya Wahindi. Wahindi waende kwao. Wahindi wanafanya hapa kazi, wanajenga kwao. Ndio kule madaktari wamesomea mambo ya kidney. Hapa Kenya hakuna. Ati ukiwa na kidney failure uende uabudu Muhindi na unapanda pesa na mamilioni ya pesa, na wanakuja hapa kuinvest.
Unapanda ndege.
Tunataka kama Wahindi wana invest hapa, mshahara ya chini ni 20,000. Hiyo ni mshahara ya mtu wa mkono. Walipe pesa kulingana na uchumi ya Kenya.
Yes.
Muhindi akipea mtu 7,000, 7,000 utafanyia nini kwa hii maisha ya Ruto?
Na bado kuna mlindi anakulipa hadi 40 bob kwa mshahara yako, bado kunapata 40 bob.
Bado kuna Muhindi anakata pesa unalipa 40, utafanyia nini? So Wakenya, hii ni mbizi imepigwa, Jomo Kenyatta inaenda na nyinyi mmekaa kwa manyumba. Na hii Jacaranda, mimi naomba wabunge watokee nje wa upinzani. Wakina Sifuna sasa hivi wamenyamaza. Ingekuwa mambo ya maandamano ni kesho, ungekuwa unaona Citizen masimu Jacaranda mmekaa aje?
Kasimu.
Saa hii mambo ya maana ya Jomo Kenyatta hakuna mtu anapiga simu. Sisi tutaongea na tutaongea mpaka dakika ya mwisho.
Yeah.
Mwisho, nataka niombe hii kwa watu wa media. Sitaki nyinyi watu wa media mniharibie urafiki yangu na Oscar Sudi.
Hao watu wa media bwana.
Mumeandika juzi caption ati mimi nimesema Oscar Sudi ashiki simu. Don't try again.
Don't try at home.
Nuru hawa watu ni wabaya bwana.
Mimi sitaki hiyo mchezo mmeanza. Don't try to write caption mbaya.
Wanataka kutuharibia unga.
Mimi Oscar Sudi ni rafiki yangu na anashikanga simu yangu, na hii muweke.
Hii najua mtakata hamtaweka. Hiyo niko sure.
Mwananchi TV.
Tafadhali mimi nasema Oscar Sudi mimi ni mtu wake ya mkono.
Imekubalika jiji.
Simekubalika.
Kabisa 100%.
Na mimi kama Nuru Okanga niko na vitu mingi nafaa nifanye Kholera wote. Kama Oscar Sudi anaweza kubali kunipatia sunpad 3,000 watoto wakienda period watumie, kwa nini nichukue mtu wako ya mkono?
Ah, hiyo iko sawa.
Kama Oscar Sudi anaweza sema anibaie vitabu katoni 10 watoto wasome, kwa nini mimi nikatae mambo ya Oscar Sudi? Oscar Sudi mimi ndio mtu wake ya mkono.
Yes.
Muongee msiongee, mimi ni mtu wa Oscar Sudi wa mkono, na kupitia kwa Oscar Sudi naenda kusalimia rais, na mkicheza mkae mbaya, nitakuwa mtu wa mkono ya rais.
Hiyo utakuwa umeenda.
Kwani wale wameenda huko si watu? Raila Odinga ameenda huko si mtu. Mimi sina 10 bob kwa account.
Alaru ameenda si mtu.
Raila Odinga ako na milioni kwa account.
Sasa
Kuna
Ali Hassan Joho alifanyiwa interview anasema ako na 2 billion.
ukumbushe milioni 10 ya Jacaranda ukienda kumsalimia rais.
Sasa unaona umeanza porojo tena. So mimi namalizia kwa kusema Oscar Sudi mahali aliko, mimi ni mtu wako wa mkono, na ninaomba Mungu akubariki, na tafadhali Mheshimiwa Oscar Sudi, malizia deni.
Nampenda.
Uko na deni mara ngapi? Nyumba bado sijaona mahali iko, na ulibaki na balance.
Na sasa Nuru, wewe ndio unasema wakienda.
Mimi ndio si nasema.
Eh.
Hii ndio maana nyinyi watoto mulali usiku.
Si ni kitu ilikuwa wewe nyamaza.
Sio kanga.
Mimi nasema kwa sababu hii kitu ilikuwa social media, na Oscar Sudi aliniwekea 700, alibaki na 600,000 na bado nyumba sijaonyeshwa iko wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So naomba Mheshimiwa Oscar Sudi, Wakenya wanajua mimi nakujua wewe ni mtu unakuwa straightforward, but kukua hiyo straightforward, nataka hiyo 600 ndio nifanye mambo yangu ya Nairobi, nitoke Jacaranda kabisa, kwa sababu Jacaranda kimeumana. Jacaranda sasa si mahali pa kukaa ovyo ovyo, shingo inaweza anguka mbali.
Kimambi. Kimambi.
So mimi naomba Oscar Sudi nimalizie hiyo pesa yangu, mimi niende shughuli zangu. Hiyo pesa ndio imeniweka
Tumekupea Oscar, tumekupea Okanga kabisa.
basi.
Lakini hiyo 600 unitumie 200 mpee 400 na nyumba.
Kuna. Thank you very much.
Okanga, kabla hujaenda kuja kwanza, asante sana. Okanga, nataka unisaidie kitu hapa.
Nini?
Simama hapo ndugu yangu mkubwa. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi.